Kwa majina mimi naitwa Hawa Shabani Hanti, ni afisa mazingira Kinondoni, lakini pia ni mratibu wa nishati safi Kinondoni. Kama tunavyojua kwamba nishati safi ni ajenda ya kitaifa. Ni ajenda ya kitaifa, ajenda ya mama yetu, mheshimiwa wetu Mama Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan amekuja na hii ajenda ya kutumia nishati safi ambalo ni jambo jema kabisa kwa Watanzania. Na juzi tumeona kwamba kulikuwa na mkutano wa marais, ajenda ni hiyo hiyo. Jambo hili kwetu sisi wana Kinondoni tunalifanyia kazi kwa kiasi kikubwa. Tuna mkakati, tumeshakuwa na mkakati, mbali na mkakati wa kitaifa, tuna mkakati wa kwetu Kinondoni ambao ndani ya mkakati tumejipanga kuhakikisha kwamba tunaunga mkono ajenda hii ifikapo 2030, basi wananchi kwa levo ya kaya moja moja na taasisi zote ambazo zinalisha watu kuanzia 100 na kuendelea wawe wameshahamia kwenye matumizi ya nishati safi. Siku ya tarehe 8 mwezi wa pili, siku ya Jumamosi 2025 hiyo, kupitia hili bata tunatarajia kufanya mambo mbalimbali. Tutakuwa na marathon ambayo itaanza saa 12. Hapo tutakuwa tumeweza kuimarisha afya zetu kupitia zoezi ambalo litafanyika. Baada ya hapo tutakuwa na zoezi la upandaji miti kwa lengo la kutunza mazingira. Lakini baada ya hapo tena kutakuwa na tamasha la kuchoma nyama. Lakini kupitia kubwa zaidi, kupitia hayo yote, lengo ni kutoa elimu ya matumizi ya nishati safi zikiwemo mkaa mbadala, gesi, umeme, umeme unaotokana na jua, umeme unaotokana na matakataka yanayooza. Kupitia haya mambo yote pia watu watapata kujifunza fursa mbalimbali ambazo zitawasaidia kuinua uchumi wa kuanzia level ya mtu mmoja na jamii nzima, kwa sababu watu watapata kuona umeme unaotokana na matakataka. Hiyo ni fursa ukija kuangalia kwamba Dar es Salaam tuna population kubwa, kuna uzalishaji mkubwa wa takataka. Kwa hiyo takataka zitakuwa zimegeuka kuwa ni fursa ambapo vijana, makundi ya vijana ambao hawana ajira wataweza kujiajiri kupitia utengenezaji wa gesi inayotokana na takataka zinazooza.
Pacho Mwamba FM Academia wazungu wasema full dose. Tutakuwepo tarehe 8 mwezi wa pili uwanja wa shule Mbweni katika bata la kuhamasisha matumizi ya nishati safi. Tuomba wananchi waje wajumuike na sisi pamoja. Kutakuwa mambo mengi, kutakuwa marathon, kutakuwa muziki wa FM Academia, mambo mengi mengi yatakuwa pale. Kwa hiyo tunaomba wananchi pia mjumuike nasi tusherekee pamoja hilo bata. Itakuwa kitu kizuri sana. Kwa hiyo FM Academia tunamunga Mheshimiwa Rais mkono kwa kutumia nishati safi. Hiyo ni jukumu la kila mtu.
Jina langu naitwa Steven Nchimbi, ni mratibu wa bata la kuhamasisha matumizi ya nishati safi. Leo ndugu zangu waandishi wa habari tumewaita ili muweze kuutaarifu umma kuwa tumekuwa tukihamasisha matumizi ya nishati safi kama ilivyokuwa ajenda ya Mheshimiwa Rais Dr. wetu Samia Suluhu Hassan kwa njia mbalimbali ikiwemo kugawa mitungi, kuelimisha kupitia maeneo mbalimbali ikiwemo misikitini, sehemu zetu zile za makanisa na maeneo mengine. Lakini tumeona sasa tuhamasishe kwa njia nyingine tofauti kidogo. Tumeona tujumuike pamoja kwa kufanya bata la kuhamasisha matumizi ya nishati safi ambalo litakalofanyika tarehe 8 Februari mwaka huu eneo la Mbweni, na bata hilo litakuwa na marathon yenye umbali wa kilomita 2.5 na kilomita 5. Halafu litakuwa na upandaji miti kwa maana ya kutunza mazingira. Kwa hiyo litakuwa pia linawapa fursa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini wale mikoa jirani ambao watakaobahatika kufika kupata nafasi kupima afya zao. Tunafahamu kabisa kwamba wale ambao wamekuwa wakitumia nishati chafu kwa muda mrefu, wapo ambao wameathirika kwa njia mbalimbali kutokana na ule mchanganyiko wa moshi unaotokana katika Kupika wakati wakipuliza ule moshi, mchanganyiko wa sumu mbalimbali ambazo zinatoka kwenye kuni na mkaa. Kwa hiyo lakini siku ya tarehe 8 tutawapa nafasi kupima afya zao. Watapima pressure, sukari, tenzi dume na mambo mengine mengi bure kabisa. Hamna gharama yote ambayo itakao tumika pale, na zoezi hilo litaratibiwa na Wizara ya Afya kushirikiana na Furaha Hospital. Lakini pia tutakuwa na zoezi la kuchoma nyama. Ndugu zangu wa Tanzania, tumewaandalia mifugo kama 500 ya kuchoma siku hiyo, na mifugo hiyo itachomwa kwa kutumia nishati safi. Tutachoma kwa kutumia nishati safi. So tunataka tuonyeshe kwamba tunaweza kutumia nishati safi kwa kuchoma nyama. Tutakula nyama hiyo siku, lakini vile vile tutakuwa na burudani.
Mkuu wa chuo cha The Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 7 April 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za ofa kama vile computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.